Mawakili katika kaunti ya Trans Nzoia wameendelea kumwomboleza aliyekuwa mwenyekiti wa tume hiyo ya chaguzi IEBC Wafula Chebukati, wakisema kifo chake kimewapokonya wakili shupavu katika kaunti hiyo. Mawakili hao wanasema Chebukati alikuwa kiongozi aliyesimamia maadili ya sheria kwa uadilifu na kujitolea katika utumishi wa umma. Aidha, mawakili hao wameitaka serikali kuhakikisha kuwa viongozi wanaonyesha uadilifu wanapewa heshima wanayostahili na kuhifadhiwa kama nguzo muhimu katika taifa.
Kwa hivyo sisi tunamcelebrate sana ndugu yetu Chebukati. Tunaangalia mbele kwamba Mungu akipenda, haswa vile tunamsindikisha, tunaomba kwamba nchi hii iweze kupata kijana mwingine ama mzee mwingine ambaye amebobea kama yeye, haswa tukiomba kwamba IEBC, tunajua selection panel iko sasa inachagua commissioners na chairman wengine wapya. Tunaomba kwamba waweze kumpata kiongozi ambaye ako na ushupavu kama Chebukati, haswa na wale wengine ambao watashika elections kuanzia ile inakuja tunatarajia 2027 na miaka hiyo ingine inayozidi.
Na baada ya taarifa hizo, mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini usiondoke hapo ulipo, tutarejea hivi punde.